Mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ilikuwa stori ya Yusufu. Yusufu sisi wote tunajua stori yake. Mandugu zake walimuuza. Mara ya kwanza walimtupa katika shimo, wakachukua nguo yake wakaipaka damu ili wadanganye baba yake ya kwamba minyama imemula. Bwana Yesu asifiwe. Ama imemkula. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinapofanya Yusufu atupwe katika shimo ni kwa ajili ya ndoto yake. Kile Mungu alizungumza naye katika ndoto, hicho ndicho kimefanya akatupwa katika shimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu yake Mungu akamtumia mmoja, akasema ya kwamba kuliko tumutupe hapa ama tumuue, wacha tumuuze kwa hawa watu ambaye wanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa watu wa Misri. Walifikiria ya kwamba Yusufu anaenda kuteseka ama Yusufu maisha yake yanaweza kuisha, lakini hawakuelewa ya kwamba Yusufu anasongeshwa katika ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mungu alikuwa anatarajia Yusufu awe ili ndoto zake zitimie, kwa sababu ndoto zake zilikuwa zinasemezana ya kwanza ya kwamba Yusufu mandugu zake watamuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Wangemuinamia wapi wakati wako pamoja? Wangemuinamia wapi wakati wanakula kwa sahani moja? Lakini Mungu akapitia mandugu zake wakamuuza. Wao walifikiria ya kwamba wanamuuza ateseke, hawakujua ya kwamba wanamupa lifti ya kufika mahala ambapo anatarajia kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida zingine zinakupata zikifikiria kwamba zinakumaliza, kumbe ni lift umepata ili ufike mahala ambapo unatarajia kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaweza fikiria kwamba wanakufikisha mwisho, hawajui wamekufikisha mwanzo wa matarajio yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akatupwa, Yusufu akauzwa mahala ambapo anaenda kukaa kwa Farao, akawa mtawala. Na katika hiyo utawala ndipo mahali mandugu zake walikuja kumuinamiwa, wakatimiza ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni ndoto ulio nayo gani, sijui ni wapi umeongea na Mungu. Usihofu, inawezekana yale unayoyaona ni ya kukusongesha. Shida zingine si za kutukandamiza, shida zingine si za kutuweka chini, ni za kutupush. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwanamke ana mimba, anakuwa na uchungu. Uchungu si wa kumuua, ni wa kumsaidia apate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Uchungu mwingine unayoupitia si wa kukumaliza. Uchungu mwingine ni wa kukufikisha upate kile Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akauzwa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akauzwa kwa Farao. Wakati amekuwa kwa Farao, anasema nini? Mstari wa 7 anasema Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhi masazo. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi na kuwaokoa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinipeleka, sio wao walimpeleka. Wao walifanya tu kumsukuma, lakini Mungu ndiye alimpeleka. Akampeleka wapi? Huku kwa Farao, ili afanye nini? Awahifadhi masazo wa Israeli, masazo wa baba yake, na awaokoe, kwa sababu kulikuwa na njaa kubwa ambayo kama wewe hauna wa kukutetea ungekufa katika njaa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno la Mungu linasema kuna miaka 2 ambayo hawatalima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mvua, jua ilikuwa kali, hakuna kulima, mtaishi aje? Lakini kwa Farao kulikuwa na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Farao kulikuwa na chakula. Ikabidi wale mandugu zake na baba yake Yusufu waende wapi? Misri kwa Farao kutafuta.
Yule ambaye watainamia ako huko, na yeye ndiye anasimamia store ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea wokovu na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu ako huko ili aokoe wana wa Israeli, aokoe wana wa nyumba ya baba yake, aokoe baba yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wakajipata huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niulize sasa mama, wokovu ama kuokoka ni nini? Unajua wengi tunaimba ya kwamba tuna wokovu wa Bwana. Bwana ndiyo wokovu wetu. Wengine tunajisifu tukisema ya kwamba mimi nimeokoka, lakini mtu akikuuliza umeokoka ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wengi tutasimama, tumesema kusalimiana, utasimama. Bwana Yesu asifiwe, na wasalimu katika jina la Yesu, na siku ya leo nimeokoka. Lakini umeokoka kwa njia gani? Na kuokoka ni kufanya nini? Na hii wokovu tunaimba ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona Yusufu anaokoa. Ni neno kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Imetoka kwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wokovu ni kitendo kinafanyika kati ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ama kuokoka ni kitendo kinafanyika kati ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya hao watu wawili wanaitwa kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wawili ambayo wanaonekana katika kitendo cha wokovu ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kitendo. Kwa mfano, Mzee Barasa akivamiwa na moto kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe, ni mfano. Akivamiwa na moto, ako ndani ya nyumba na amefunga, hawezi kujiokoa. Ni lazima mtu atoke nje akuja muokoe. Bwana Yesu asifiwe. Aokoe watu wake na nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha wokovu ni kile kitendo ule mtu amefanya katika maisha ya Barasa. Kile kitendo cha kuokoa ndiyo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuokoa ndicho tunaita wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo cha kuokoa ndiyo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye anaokolewa ni nani katika ufalme wa mbingu? Ni nani katika ufalme wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ni watu wawili. Na hao watu wawili kuna wa kuokolewa, kuna na wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaokoa? Ni nani anaokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya Mkristo, ni nani anaokoa? Ni nani anaokolewa? Bwana Yesu asifiwe. Anayeokolewa ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambaye tunajiita ya kwamba ni wana katika ufalme wa mbingu, wale ambaye tunajiita ya kwamba tumeokoka, sisi ndiyo tunaokolewa. Tunaokolewa kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tukisema kuokolewa, kuna mahali tunatolewa na kuna mahali tunawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunatolewa, kuna mahali tunaweka. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema ya kwamba ni sisi tunaokolewa, ni sisi wale Ibilisi ameshika mateka, Ibilisi ametukandamiza, ametuweka katika nguvu za giza, tunamtumikia bila kujiziwia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumekuwa mateka ya dhambi na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neno la Mungu linasema ya kwamba anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi alizitenda tangu zamani. Kumaanisha sisi tunayetenda dhambi tu wana wa Ibilisi, lakini Mwokozi naye alikuja kuokoa yule ambaye ameshikwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Ameshikwa mateka. Na tunaokolewa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaokolewa mahali ambapo hatuwezi kujiokoa. Unajua, kama unaweza kujipigania ukajitoa katika mtego, hakuna mtu atakusaidia.
Lakini wakati hauwezi kujiokoa, hapo ndipo Mungu anakuja kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na anayetuokolewa tunasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba mwokovu ni mimi na wewe ambaye tumeokolewa kutoka katika dhambi. Tusomee Efeso 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi 6. Hakuna msomaji leo. Efeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Waefeso 2.
2 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Neno linasema hivi: nanyi mulikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu. 2, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu,
Simama kidogo. Nanyi mulikuwa wafu katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha tulikuwa wafu, lakini Mwokozi akafanya nini? Akatuokoa, akatutoa katika wafu, akatupa uzima, tunatembea katika uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee Mama Austin.
ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. 3, ambazo zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za mwili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na wao wengine. 4, lakini Mungu kwa kuwa ni wingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. 5, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amen. Tulikuwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale makosa na maasira na nini tulikuwa tunatembea nani. Kumaanisha wakati tunatenda dhambi mbele za Bwana tunaonekana kuwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akakuja akatuokoa kwa neema. Sio ya kwamba ulikuwa unafaa kuokolewa. Sio ya kwamba ulikuwa unastahili kuokolewa. Sio ya kwamba ulikuwa mzuri Mungu akuokoe. Hapana, hakuna kitu ulikuwa unafanya kimpendeze, kimvutie ya kwamba anaweza kukuokoa. Ni kwa neema yake tu na huruma zake tu akatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 1:13. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 1:13. Msomaji.
Kolosai 1.
Wakolosai 1:13.
Neno linasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Alituhamisha kutoka katika nguvu za giza, akatuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha sisi kabla hatujaokolewa tulikuwa hatufai mbele za Bwana, lakini Bwana kwa sababu alitupenda akatuhamisha, akatutoa huko, akatupeleka katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapata neno wokovu. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba tumeokolewa sisi. Anayetuokoa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba mahali kuna wokovu tunapata watu wawili. Tunapata anayeokolewa na anayeokoka. Anayeokolewa ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mwokozi wako ni nani.
Mimi najua Mwokozi wangu, sijui wewe Mwokozi wako ni nani. Kwa maana anayetuokoa sisi waokovu ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Anayetuokoa ni Mwokozi, na anatuokoa wakati ambapo hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Anayetuokoa sisi ni Kristo ambaye ametoa uhai wake, akafa, akafufuka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiyo Mwokozi wetu. Imagine amewekwa msalabani kwa ajili yangu na wewe. Kwa nini atuokoe? Ili atuondoe katika mitego ya Ibilisi na katika kunaswa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Akatuweka katika ufalme. Mambo ya Nyakati 4:12. Act 4:12. Matendo ya Mitume. Pole pole. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 4:12.
Neno linasema hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mwingine anaweza kutuokoa na hakuna jina lingine. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jina lingine chini lipasalo kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lipasayo kutuokoa ni jina la Bwana Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui unachukulia wokovu wa huyu Kristo kwa njia gani? Sijui unachukulia kitendo hiki ambaye Kristo amefanya katika maisha yako kwa njia ipi? Wapendwa, wengine hatukukuwa wa kuishi, wengine tungekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine tumezaliwa katika familia ambaye mtoto akifikisha miaka 2 anakufa. Kuna wengine wasichana wakizaliwa wanakufa, hawakui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata tukizaliwa tukakomaa hatuwezi tukapata ndoa. Kuna wengine hatuwezi tukazaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa jina hili ambaye ni jina la Mwokozi Kristo, tumetolewa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumezaliwa kwa familia ya uchawi. Sijui wewe umezaliwa wapi. Mimi nimezaliwa kwa familia ya walevi. Nimezaliwa kwa familia inauza pombe. Mtoto akizaliwa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni familia yangu. Sijui yako. Sisi familia yetu mtoto akizaliwa, si mnasema tumbo inauma, anakunyishwa pombe ndipo tumbo isiume. Hiyo ndio familia nimetolewa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi huwezi kukula roja sana jua. Ikifika lunch kila mtu akona kikombe kake. Bwana Yesu asifiwe. Unakunywa kando huku unakula. Hiyo ndio familia nimezaliwa ndani. Nimezaliwa kwa familia ambaye hakuna msichana kuoleka kama hajazalia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya kwamba hizo ndio familia tumezaliwa ndani, Yesu ametuokoa wapendwa. Yesu ametuondoa mahali hapo, akatuweka mahali pengine. Leo hatuitwi walevi, leo hatuitwi washarati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina mapya tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tumetolewa. Wewe sijui hili jina Yesu limekutoa wapi. Wewe Ni Mungu amekufanya jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jina lingine ulimwengu huu ambaye lina nguvu ya kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, kama sio huyu Yesu, sijui watoto wetu tungewapata wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wangeshika tabia zetu ama tabia za mahali ambapo tumezaliwa, sijui leo tungekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unazaliwa mpaka unaogopa kusema ya kwamba mimi nimezaliwa kwa hiyo familia, ama hamjafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unazaliwa unaogopa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana utapata baba yako ana wake watano, mama yako wewe umezaliwa kwa mwanaume watano. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio Yesu kutukomboa, watoto wetu watazaliwa wapi? Maana damu inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Damu inafuata. Anasema analipisha kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kama nimezaliwa katika dhambi, na yule ambaye nimezaa atazaliwa katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa kusema mimi nimezaliwa katika dhambi. Hata firstborn wangu nikamzalia katika dhambi. Ni nini inayofuata? Ni damu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi sikujua baba yangu. Mpaka wa leo sijawahi jua baba yangu. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Kama sikuniokoa Yesu, watoto wangu hawangejua baba yao. Watoto wangu hawangekuwa na baba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na dada yangu mkubwa hatujawahi jua baba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana dada yangu inasemezana ya kwamba amezaliwa kwa askari na askari akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mama yangu akaolewa kwingine, akazaa watoto wanne, akaondoka. Mimi nikazaliwa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio Yesu kuniokoa, kama sio Yesu kuniokoa. Wapendwa, wacha niwapee ushuhuda kidogo. Kama sio Yesu kuniokoa, ukimwi ungenimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kujua wewe unaniambia huyu ni mwanaume ni mgonjwa. Chenye ninatafuta ninajua. Agonjeke asigonjeke, mimi nataka pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio Yesu kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ulevi ungenimaliza, kwa maana ningekunywa nikunywe kabisa, nishindwe kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baa tumecheza ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baa tumecheza, lakini Yesu akaona hapana, huyo mtumishi lazima nimuokoe. Akaniondoa kwa kikapu ya uovu, akaniondoa kwa kikapu ya usharati, akaniondoa kwa kikapu ya ulevi, akaniondoa kwa kikapu ya misingi ya kifamilia ambaye nimezaliwa ndani. Akasema hapana, huyo atanitumikia. Akaniondoa mahali hapo, akaniweka katika kikapu ya uzima, kwa sababu mahali nilikuwa ulikuwa nahesabiwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uzima ndani ya dhambi, hakuna uzima ndani ya makosa. Mahali ambapo kuna uzima ni ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja kuchangana hii neno wokovu. Ukianza Mwanzo ananena wokovu, ukienda Ufunuo ananena wokovu, kumaanisha alikuwa tangu kitambo wokovu ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaniokoa akanifanya jinsi nilivyo. Zaburi 3:7-8.
Zaburi 3.
7-8.
Basi nitasoma. Bwana, iinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. 8. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako.
Bwana Yesu asifiwe. Uinuke uwapige na uinuke uniokoe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa mtumishi Daudi, alikuwa amefika mwisho, akaona ya kwamba wokovu wangu una Bwana. Hapa ni Bwana ainuke aniokoe. Kama hatainuka Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitendo ya kuokoa Daudi ili watesi wake wasimumeze. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wetu una Bwana. Hakuna mwanadamu anaweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mama Samaki, hauna nguvu ya kuokoa mtoto wako. Hakuna uwezo uko nao wa kuokoa ndugu yako. Hakuna chochote tunaweza fanya, Mama Joy, watoto wetu wakashika njia za Bwana, kama siyo Mungu kuwaokoa, kama siyo ulinzi wako na wake na wokovu wake, sisi hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine hata kama tuko kanisani, bado misingi ya kifamilia inatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bado misingi ya kifamilia inatufuata, lakini tumejitoa kwa Kristo akaweze kutuokoa, kwa maana sisi nguvu zetu hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zetu hazitoshi, tunaweza kujiokoa. Hakuna kitu huwa kufanya kwangu ya kwamba niweze kubadilika. Kwanza ungeniongelesha ningekuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kujua wewe ni nani. Mimi nilifika mahali nikakana familia yangu. Hata tukipatana siwezi kukusalimia, siwezi kukuongelesha. Hata ukisema na wewe, nakwambia mimi sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikujui. Ibilisi alikuwa amenishika mateka. Akanionyesha ya kwamba familia yangu yote ni wabaya, hawawezi wakanisaidia chochote. Lakini Ibilisi ni muongo, alikuwa ananidanganya ya kwamba familia yangu haiwezi kunisaidia ili anishike mateka niwe mfuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua na Ibilisi kuna mahala na kutoa na kuweka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahala na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ndugu na dada waliniokoa. Dada yangu aliishi kwa kulia. Si tunakuanga madada wawili peke yake. Na huyo ndio mama yangu niko naye. Aliishi kwa kulia kwa ajili yangu. Mandugu zangu hakuna kitu hawakufanya, lakini nilishindikana. Na imagine mimi ninashindikana ndio first last born. Na mimi ndio mdogo kabisa, lakini nimeshinda wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza angekuja nimevuta bangi vizuri, ningeachilia vijana wangu wamtandike. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wenye tunavuta na wao, nawaambia usimjue, twanga yeye. Bwana Yesu, sio mimi nafanya kazi, ni bangi nafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nilivuta bangi, niliipika kwa mboga. Bwana Yesu asifiwe. Sitaogopa kumshuhudia Bwana, kwa maana amenitoa mbali. Sitaogopa kushuhudia wokovu wa Bwana amefanya katika maisha yangu. Mimi nimetumikia shetani kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Nilimtumikia shetani kwa muda mrefu. Ndiposa sitaogopa kumtumikia Bwana.